Bwana asifiwe.
Amina.
Nitauliza tu maswali mbili kwa yale ambayo ameweza kufundisha.
Asante.
Kulingana na mimi vile naelewa Biblia ni kwamba hawezi ukasoma tu aya moja peke yake na ukafanya conclusion, na hiyo ndio makosa ambayo nimeona mwalimu akijaribu kufanya hapa.
Naam. Aha.
Labda niulize swali, wakati Yesu alikufa alizikwa ama alienda wapi?
Alizikwa.
Alizikwa.
Ndio.
Aya, tusomee Luka 22 23:43 akiongea na yule mwizi kwa msalaba.
Nasema Luka
23:43.
Luka 23, Luka Mtakatifu 23:43 inasema hivi: Yesu poingia katika Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ehe. Peponi kuna zingine zinatumia paradiso. Kwa hivyo nitauliza swali la kwanza, paradiso ni wapi kulingana na nyinyi?
Naam.
Yeah. Jibu hilo kwanza ndio.
Haya.
Tuache tuende moja moja.
Acha ulize yote.
Tunataka tu mtu mmoja kwa wengine hivyo.
Wacha ulize yote.
Uliza haya maswali yote alafu tutayajibu.
Aulize yote tujibu yote.
Yeah.
Yeah.
Sasa umesema Yesu alikuja kutimiza Torati, na kulingana mimi na nyinyi kulikuelewa kwenye Torati ni sheria ya Musa, na hilo neno kulingana na vile limetumika kwa Kiswahili ni timiza, lakini kwa Kizungu ni fulfill. Hiyo fulfill imetumika pia kwa Matthew 2:15. Soma Matthew 2:15 alafu niambie inamaanisha nini pale.
Matthew 2:15.
Matthew 2:15. Alafu Matthew 2:15 unisomee Acts 13:39.
Mariko Mtakatifu 2:15 inasema, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii, akasema, kutoka Misri nilimuita mwanangu.
Ya ili timie neno lililoandikwa na nabii. Kwa hivyo kutimia inamaanisha nini?
To fulfill.
Ya haitafanyika tena. Hakuna wakati mwingine Yesu ataitwa kutoka wapi? Misri tena. Na yule Matthew mwenye aliandika Matthew 2:15 ndio yule the same Matthew mwenye aliandika hiyo 5:17. Kwa hivyo nataka kuniambie jibu la kwanza alafu jibu hiyo kutimiza.
Kwa hivyo nashukuru sana, nahitaji msomaji uchukue kipaza sauti hapo. Wameuliza swali la kwanza ya kwamba je, Yesu alikufa? Na akasoma Luka 23 fungu la 43 ya kwamba Yesu akimwambia mojawapo ya wale wezi ya kwamba amini na kuambia jioni utakuwa nami wapi?
Naam. Mm. Mm. Paradiso.
Peponi. Na Biblia zingine zinasema paradiso.
Paradiso.
Sasa anauliza swali ya kwamba paradiso ni wapi?
Ni wapi?
Jambo la kwanza, Yesu ndiye aliyekufa na akaenda mbinguni akashinda mauti, na ni yeye peke yake tu alishinda mauti, akasema yamekwisha.
Huyu yame
Na yeye tu mpaka sasa ndiye mzaliwa wa kwanza wa wafu. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie hapo kwanza. Soma hiyo Luka 23, anza na hiyo 43 sasa.
Luka ni 23 aya yake ni 43.
Ndio.
Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nawe peponi.
Yesu akamwambia, amini, ndio nitakuwa pamoja nao wapi? Peponi. Maana ya peponi Usifikiri ya kwamba kuna ulimwengu mwingine ambao unaitwa peponi.
Kweli.
Peponi ni hapa tu duniani, lakini katika ulimwengu wa roho. Soma kitabu kinaitwa Ufunuo 2 mstari wa 7. Ufunuo 2 mstari wa 7. Inasemaje?
Ufunuo 2 aya yake ni ya 7. 2 aya ya 7 inasema,
Alafu ukiwa na Kiingereza pia usome King James Version. Inasema
yeye aliye na sikio
yeye aliye na sikio.
na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Ndio.
Yeye ashindaye, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti ya uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Yeye ashindaye. Ndio. Ulio katika bustani ya nani?
Ya Mungu.
Endelea.
Inaendelea kusema kwa Kiingereza,
Kiingereza sasa. Bustani ya Mungu. Biblia inapotaja paradiso ina maana zaidi ya moja. Inasemaje?
he that hath an ear, let him hear what the Spirit said unto the churches.
Ndio. Ndio.
To him that overcometh will be given to eat.
Hicho kipaza sauti kina shida gani? Aha.
Asante. Ni Ufunuo 2 aya yake ni ya 7 Kiingereza.
Ya 7. Ndio. Aha.
He that hath an ear, let him hear what the Spirit said unto the churches.
Ndio. Aha.
Him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God.
Ndio. Aha. It is in the midst of the paradise of God.
Of God.
Katika bustani ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hivyo unaposoma Biblia unalinganisha fungu hili na fungu gani? Na fungu hili, ili kupata maana ya neno halisi.
Hili.
Na kuna kitu inaitwa kwenye Biblia kwamba the contextual setup of the verse.
Naam.
Kipindi hicho hilo andiko lilikuwa linaandikwa, who was the verse addressing and the time. Unaona majira ambayo kitabu hicho kilikuwa kinaandikwa. Mathayo iliandikwa wakati wa 43 BC baada ya Kristo kufa. Ni AD ama BC? AD, baada ya kifo cha Kristo. Swali lingine, hebu ongezea kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 14 fungu la 2, fungu la 4.
Wakorintho wa pili
12 fungu la 4.
12 aya yake ya 4 inasema ya kwamba ya kuwa aliyenyakuliwa mpaka peponi akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kwa hivyo peponi ni ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe.
Amina.
Peponi ni sehemu ya ulimwengu wa kiroho. Akauliza swali lingine ya kwamba Yesu katika Mathayo 5:17 ya kwamba alikuja, hakuja kutangua sheria bali kuitimiliza. Naye akasema ya kwamba torati ni ya nani? Ati ni ya Musa. Ndiyo, tujakataa torati ni ya Musa, na kuna sheria ambazo pia ni za Mungu. Kristo alipokuja kuna sheria aliziondoa. Kwa mfano zile sheria ambazo zinasema ya kwamba jino kwa jino, jino kwa jino.
Jino kwa jino.
Kwanza nipatie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 13.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
Ndiyo. 10:13.
10:13 Kumbukumbu la Torati inasema ya kwamba
Ndiyo.
kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo mpate uhuru.
Aha. Ndiyo. Aha. Mpate uhuru.
Naam.
Sasa kwa hivyo sheria za Bwana zinapaswa kuzishika. Torati ya Musa ilikuwa na zaidi ya sheria 603. Sheria hizo kuna zile ambazo ziliondolewa na Kristo mpaka sasa hazipo, lakini kuna zile ambazo zingalipo. Lakini sheria ya Mungu ambayo iko ndani ya sanduku la agano ipo mpaka sasa na itadumu, na ndiyo kipimo kitakachotumika kupima utakatifu kuingia mbinguni. 21 Kutoka. 21 Kutoka inasemaje? Ile ya jino kwa jino. Hiyo ni mojawapo ya sheria za Musa ama torati ya Musa. Inasemaje?
21 Kutoka kuanzia
24.
aya 24 inasema kwamba jino kwa jino, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu.
Ndio. Jino kwa jino. Aha. Ndio. Mguu kwa mguu. Sasa sheria kama hiyo tuangalie Kristo kama alikuja akaitoa ama hapana. Sasa nipatie Mathayo.
Mathayo 5:38. Sheria kama hizo ndizo torati ya Musa ambayo iliondolewa, lakini kuna ile torati ya Mungu, sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu yangalipo mpaka sasa na leo.
Mathayo
Inasemaje?
Mathayo
5:38.
5:38 inasema, mumesikia kwamba imenenwa,
Ndio. Mumesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho.
jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia,
Aha. Lakini mimi nawaambia.
msishindane na mtu mwovu.
Aha.
Lakini mtu akikupiga ushavu wa kuume,
Lakini mtu akikupiga ushavu wa kuume
geuzie na la pili.
mgeuzie na la pili. Endelea.
Na mtu atakaye kukushtaki
Ile fungu linasema msishindane na mtu nini? Na mtu mwovu. Kwa hizo sheria hizo ama hiyo torati ya Musa ambayo inaongelea uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu ziliondolewa, lakini yale maagizo au sheria au amri ya Mungu hiyo ingalipo mpaka sasa. Kwanza Biblia inasema yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka. Ni kitabu cha Luka. Nipatie Luka.
Luka
Umefika Luka 16:17.
16 aya yake ni ya 17. Luka 16:17
Aha. Lakini
lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke
ni vyepesi sana mbingu na nchi vitoweke.
kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Iliko itanguke nukta moja ya nini?
Ya Torati.
Ya torati. Ongezea Mathayo 5:18.
Naam. Mathayo ni 5 aya yake ya 18 inasema
Ongezea hiyo. Kwa hivyo torati ya Mungu haiwezi tanguka kamwe, haiwezi ikatoweka kamwe, na ipo na bado ingalipo. Inasemaje?
kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Amini. Kwa hivyo torati ya Mungu ingalipo na haitatoka na itatimia.
Ingalipo. Kweli.
Hebu mpatie mhusika swali, anasema
Umesema peponi ni, umesema aje? Umesema ni juu kwa hewa ama sijakuelewa vizuri? Paradiso.
peponi nimesema ni katika sehemu ya ulimwengu wa wafu ambayo iko tu katika ulimwengu huu, ni katika ulimwengu huu.
Ulimwengu, katika ulimwengu huu.
Ndio,
Sasa kulingana na ulimwengu kuna mara mbili, kuna katika ulimwengu tuko ndani hapa mahali penye naona kuna peponi na pia kuna,
ndio. Haya, mpe huyo Ufunuo 20 fungu la kwanza.
ngoja tu kidogo kabla sija nini.
Aha.
Sasa kulingana na Ufunuo ambao umesoma, Ufunuo 2:7 inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulioko katika bustani ya.
Ya Mungu, ndio.
Sasa hiyo peponi pia kuna miti kule.
Hasa ndio nimekuambia Biblia hutumia maneno katika maana mbalimbali mbalimbali.
Kulingana na Biblia, mahali penye imepeana Biblia inatakana tu uinterpret literally. Mahali penye kuna imetumia ishara, hapo ndio inatakana ufanye nini uweze kutambua zile ishara.
Aha.
Kabla sijampatia Wakorintho 12:4.
Aha.
Wakorintho 12, ngoja Wakorintho wa kwanza 12:4.
Wa pili ama wa kwanza?
Ngoja nifike pale.
Basi pana tofauti za karama.
Sio hiyo. Nikitafuta hebu nisomee hiyo Matendo ya Mitume 13:39.
Naruhusu kwanza nisome Wakorintho wa kwanza 12 aya yake ya 4.
13.
Niruhusu nisome kwanza ya Wakorintho wa kwanza 12 aya yake ya 4.
Ambayo ameitoa hiyo.
Asante. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule.
Ndio.
Sasa umesema ende Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 13:39.
13, Matendo ya Mitume 39, 13, Matendo ya Mitume 13, samahani, 13:30 na ngapi? Na 9 inasema, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote Asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Asante.
Katika yale mambo ambayo torati haingeweza kumhesabu haki, kumaanisha torati haingehesabia mtu kwa haki.
Ndio.
Sasa wewe unasema torati, na kwanza tunaokolewa kwa torati ama tunaokolewa kwa neema?
Tunaokolewa kwa neema.
Kwa neema.
Ndio.
Alafu naishi kwa torati.
Tunaokolewa kwa neema, ndio. Sasa nataka tuende vizuri. Sawa sawa. Tunaokolewa ndio kwa neema, lakini kuokolewa kwa neema hakufanyi sheria kufanya nini? Kuondoka. Na hilo fungu ambalo umelisoma, hebu rudia.
Ni Matendo ya Mitume Inasema hivi: na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki.
13:39. Hiyo ni nzuri sana. Na kwa yeye Sasa yeye amesoma 39, nataka uanzie 37 sasa.
Asante. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu haukuona uharibifu.
Ndio. Ndio.
Basi Basi na ijulikane kwenu, ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiri msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Basi. Ndio. Amesema mnahesabiwa kusamehewa dhambi.
Dhambi.
Alafu hapa tuna yasiyowezekana katika torati ya nini?
Ya Musa.
Sasa hapa tunaangalia anayepeana wokovu ni yule anayesamehe dhambi ama yule mwenye, ama torati, ama ni Musa? Ni nani?
Wacha nirudie labda.
Ni Yesu Kristo ambaye anasamehe nini? Ambaye anasamehe dhambi. Kwa hivyo torati ya Musa haina jambo lolote katika historia ya nini?
Kusamehe.
Ya wokovu.
No.
Natumai hapo iko sawa. Sasa katika torati hiyo hiyo nipatie kitabu kinaitwa hiyo Yohana 3, nipatie 18.
Yohana.
Yohana 3:18, alafu utasoma na 36.
Yohana 3.
Hapa tunamwangalia Kristo, hatumwangalii Musa tena. Sababu Kristo alipokuja, zile sheria ama torati za Musa, kwa mfano ile ya kusema ya kwamba mtu akikupiga shavu la kushoto na unampiga, sijui ukifanya nini unafanya nini, hiyo aliondoa. Lakini sheria zile za Mungu ambazo ziko katika sanduku la agano zingalipo, na katika yeye alikuja bado akaitimiliza, na yeye ndiye anapeana msamaha wa dhambi. Inasemaje hapo hivyo?
Ni Yohana 3:18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini Kwa hiyo hapa hivi kwa kuokolewa hatumwamini Musa, tunamwamini jina la pekee la mwana wa nani?
Wa Mungu.
36 inasemaje?
36 inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Unaona hapo? Hapo hakuna Musa. Musa alikuweko kipindi cha wana wa Israeli. Lakini Biblia inatuambia yote hayo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa nani?
Yajayo. Ni wa Yesu.
Ni wa Kristo. Hebu malizia.
Inasema ya kwamba amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
asiyemwamini mwana hataona uzima.
Asiyemwamini mwana hataona nini?
Uzima.
Hapo Musa hayupo. Hebu mpe kipaza sauti.
Haya, tumeelewana kwamba kuokoka ni
Kwa neema.
kwa neema, sio kwa torati.
Ndio.
Na najua mahali penye tunakwamilia sana, sababu tumesema kwamba sheria za Musa zilikuwa 313. Na kulingana na vile mnavyofundisha kwamba hizi zingine zote ziliondolewa, lakini hizo amri 10 zilifanya nini?
Zingalipo.
Zingalipo. Sasa nataka anisomee Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3 tunaanzia wapi? Ngoja nione. Wakorintho wa pili 3. Tunaelewana kwamba kulingana na Biblia hizo sheria za Musa ziliandikwa kwa the stone what? Ziliandikwa kwa ile mawe ngapi?
Mawe mawili.
Mawe mawili. Hizo peke yake ndio ziliandikwa.
Ndio. Sheria za Mungu.
Yeah. Ni sawa, tutakuja tu hapo baadaye. Nataka unisomee tuone Paul anaongea kuhusu hizo sheria, hizo amri 10.
Yes. Wakorintho wa pili 3.
Ngapi?
Anzia 6
Hadi ngapi?
ufike hadi 10.
Wakorintho wa pili 3 aya yake ni ya 6. Naye ndiye
Anzia 3. Wakorintho wa pili 3 halafu tenda mpaka 10.
Wakorintho wa pili 3 kuanzia aya yake ya 3. Nisome hadi 10.
Hadi 10.
Omera, ni sawa.
Soma, soma ndugu yangu, soma.
Mnadhihirishwa kwamba mumekuwa barua ya Kristo tulio ikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni vya mioyo ya nyama. Na tunaamini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiria neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibadilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ni utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana.
Leta tu kwanza. Ningependa turudie wote hiyo Wakorintho pale 7 peke yake. Basi ikiwa huduma ya mauti, imesema hiyo ni huduma ya mauti. Kwa hivyo kitu mauti sio kitu kizuri. Iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Nini iliandikwa ikachorwa katika mawe? Amri 10 za Mungu. Paul anaita huduma ya nini? Ya mauti. Anasema aje? Ilikuja katika utukufu, ndio ilikuwa ya mauti, lakini ilijitukuza wakati ule. Hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa. Hadi Waisraeli hata hawakutaka kuona Musa. Hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake. Nao ni utukufu uliokuwa ukibadilika.
Basi.
Nataka kueleze pale. Sababu nasema kwamba ni utukufu ambao ulikuwa unabadilika. It was not permanent. Is the ministry of what?
Asante.
Death.
Sasa ngoja kwanza nikuulize swali.
Ya uliza
Hiyo iliandikwa na nani?
Paul.
Iliandikwa na Paulo? Mpe huyo. Petero wa pili 3:15. Petero wa pili 3:15.
Petro.
Tuanzie hapo sasa. Petero wa pili 3:15. Utaenda mpaka 18.
Asante. Ni Petro wa pili 3 aya yake ya 15. Ninyi huhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandika kwa hekima aliyopewa.
Ni wokovu, ndio. Shikilia. Paulo aliandika kwa nini?
Kwa hekima aliyopewa.
Aliyopewa. Endelea.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia,
Vile vile. Kumbe katika nyaraka za Paulo kuna nini?
akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa
Ndio. Kumbe mambo hayo ni vigumu kufanyaje?
nayo.
Mambo kama hayo ni vigumu kuelewa nayo.
Na mambo hayo watu wasio na elimu,
Kumbe kuna watu wasio na elimu, watu wasio imara, wanapotoa maandiko ya nani?
wasio imara huyapotoa ya Paulo,
Maandiko ya Paulo. Endelea.
kama vile wayapotezavyo na maandiko mengine.
Wayapotoavyo na maandiko mengi. Sasa tuende kwenye Paulo anasemaje?
Naam.
Mtumishi amesema ya kwamba nyaraka hizo Iliandikwa kwa mawe, inazungumzia huduma ya mauti.
Na ya mauti.
Tuangalie kama inazungumzia huduma ya mauti.
Kweli.
Paulo huyo huyo huyo, nipatie Warumi 13:10.
13:10 Warumi 13 aya yake ya 10 inasema kwamba pendo samani, pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Ndio. Pendo ndilo utimilifu wa nini?
Wa sheria.
Kwa hivyo ile sheria ya Mungu iliandikwa kwenye vibao vingapi? Viwili. Vibao vya kwanza kwa hasira ya Musa akavivunja, lakini walipaswa kufa. Hasira ya Musa ikafanya Mungu akaghadhabika, ndiposa akaagizwa katika Kutoka 34:4 akaandika, akapeleka mbao zingine mbili, Mungu akaandika pale agano tena.
Naam.
Hebu soma Kutoka 34 fungu la 4.
Kutoka 34 aya yake ni ya 4 inasema, naye akachonga mbao mbili za mawe,
Fungu la 4. Ndio. Kumbe alichonga tena mbao mbili za nini?
mfano wa zile za kwanza,
Aya, mfano wa zile za nini?
za kwanza,
Kumbe walipaswa kufa kwa ajili ya mauti, lakini akachonga mbao mbili za nini?
za mawe za kwanza.
Kama zile za, endelea.
Na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sayuni, wa Sayuni.
Aha. Ndio. Mlima wa nini? Hasa kumalizia tu hapo. Hasa hiyo sheria ya Musa, hiyo sheria ni ya Mungu, tuangalie. Paulo anasema tuitimilize ama tuiwache. Nipatie kitabu cha Warumi 3:31.
Asante.
Warumi 3:30 na 31. 30 na 31.
Warumi 3 aya yake ya 30. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakaye wahesabia haki wale waliotahiriwa
Ndio. Si unaona hapo Musa hajatajwa, ndio.
katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo.
Aha. Aha. Ndio. Endelea.
Basi je,
Basi je, twaibatilisha kwa imani hiyo?
twaibadilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, hasha.
Paulo anasema hasha. Badala yake kinyume cha hayo.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Kumbe Paulo anasema sheria tunaithibiti.
Naithibitisha.
Asante.
Wacha nisome Warumi 4 aya yake ya 15.
Soma hapo.
Aya yake ya 15 inasema ya kwamba kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa.
Ndio. Ndio. Unaona? Mpe.
Na nataka tuelewe, tukitaka kuelewa Petro alikuwa anamaanisha nini.
Alikuwa Paulo.
Petro ameongelea kuhusu Paulo, anasema kwamba wale watu ambao hawana elimu wanaifanya nini?
Naam, naam.
Wanaibadilisha mafundisho ya nani? Ya Paulo. Twende kwa uzuri, umeongelea kuhusu tohara pale. Twende kwa Wagalatia 2. Nataka tuelewe Paulo alikuwa anamaanisha nini pale. Wagalatia wa pili, Wagalatia 2, tutaanzia tu moja, nitaisoma tu kwa Kizungu then watasoma kwa Kiswahili. Then 14 years after I went up to again to Jerusalem with Barnabas and took Titus with me also. And I went up by revelation and communicated unto them the gospel which I preach among the Gentiles, but privately to them which were of reputation, lest by any means I should run or had run in vain. But neither Titus and who was with me, being a Greek, was compelled to be circumcised. And that because of false brethren and Ananias brought in who came in privately to spy out our liberty, which we have in Christ Jesus, that we might bring us into bondage. To whom we gave a place by subjection, not for any hour, that the truth of the gospel might continue. Kidogo tu.
Aha. Swali lako ni gani hapo? Unazungumzia kuhusu tohara katika Wagalatia.
Na naongelea kuna hiyo basi imenishinda, lakini nikipata nitaisoma.
Aha.
Wakati Petro na Paulo alipoenda, kwa sababu Paulo alifundisha sheria ya Musa ilikuwa inamaanisha watu watairi, lakini Paulo akawa anamaanisha, anasema kwamba sio lazima utairiwe ndipo ufanye nini uokoke.
Aha.
Wacha nikupe ni 6:15. Hata si tohara ya govi unayoidhani wewe.
Wagalatia. Mimi najua chenye na nini. Wagalatia
Wagalatia 6:15.
hata sio ndio natafuta. Ngoja tu nitakwambia. Haya, tuendelee, nitarudi pale baadaye. Wakati unaposema
Muda unayoyoma.
Mwalimu,
Yeah.
saa ni saa, ngoja tu kidogo na
ningeomba andike maswali yake kisha yalete, sababu naona
Ndio.
nataka tuende one by one kwa sababu
anachukua muda kipindi kingine. Yeye ana haja moja kwa moja, amekuja mjadala baada ya maswali, na tungekuwa tumeomba maswali na tupana maswali mawili.
Najaribu kureact kwa ile mmefundisha. Jambo la kwanza ninapotafuta nitapata tu na tutaendelea. Hiyo haita nini sana.
Sawa sawa.
Kwa mfano, mmeongelea kuhusu Mungu ni Mungu wa wavu. Twende pale. Ilikuwa Mark
Hakuna mahali wamesema Mungu ni Mungu wa wafu.
wa Mungu wa walio hai. Twende pale.
Ndio.
Shida tu ni kwamba verse ndio hazijakuja sababu sikuwa na.
Swali lako lilikuwa ni gani hapo hivyo?
Twende pale nitakwambia chenye nataka pale.
Ni Mariko 12 12 27.
Marko 12:27.
Swali ni gani hapo?
Acha nisome.
Yeye si Mungu wa wafu.
Yeye sio Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana.
Aha.
Nyinyi mmesoma tu hapo, mngeanzia 25 ndiposa mkaweze kuelewa Yesu alikuwa anamaanisha nini.
Anzia sasa 25 wewe. Alafu hilo natumai ni swali la mwisho.
Kwa maana watakapofufuka katika wavu hawaoi wala hawaolewi, huwa kama malaika walioko mbinguni.
Ndio. Aha.
Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ameongelea kuhusu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Ndio.
Kumbuka wakati wa Yesu hawa watu walikuwa wamekufa. Na anasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo, na washakufa tayari. Baada ya kusema hivyo ndiposa anasema yeye sio Mungu wa walio nini? Hai, bali Mungu wa walio wafu, bali Mungu wa walio hai.
Waacha kujichanganya ndugu. Biblia inasema Mungu si Mungu wa wafu. Wewe unasema ni Mungu wa wafu.
Ya, nimerekebisha. Hiyo ni makosa ya kiakili. Lakini nataka makosa ambayo maybe nikifanya makosa ki doctrine hapo ndio naweza nirekebisha, lakini kiakili hiyo tunaelewa. Hata wakati mwingine unaweza sikia umequote Peter
Sasa swali ni gani?
swali na nataka tu nilikuwa nakuuliza mbona ataje watu ambao wamekufa na baada ya kutaja watu ambao wamekufa anaongeza pale yeye ni Mungu wa walio hai. Anaongea kuhusu Abraham, Isaac na Jacob.
Mpe huyo.
Nakumbuka wamekufa. Baadaye anasema kwamba yeye sio Mungu wa walio nini? Waliokufa, bali ni Mungu wa walio hai. Mbona ataja watu ambao wamekufa wawili?
Ni Mungu alitaja.
Ni Yesu, na tunajua Yesu ni Mungu.
Yes, haya, sawa, mpe huyo.
Mimi naamini Yesu ni Mungu.
Mpe huyo. So kipindi hicho jua kwanza Yesu alikuwa anaongelea nini? Ukianzia 18, Masadukayo walimwendea, naye alikuwa anawaambia habari ya kufufuka na historia ya ulimwengu mpya. Ndiposa akamwambia katika ulimwengu mpya hakuna kuoa na kuoana. Hebu soma pale, anzia 18.
18. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama,
Aha. Aha. Unaona watu wasemao hakuna nini?
hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe, wala hana mtoto, ndugu yake atamtoa yule mkewe akampatia ndugu yake mzao.
Endelea. Aha. Aha. Mwalimu. Ah. Ndio. Aha. Aha.
Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke akafa, asiache uzao.
Ndio.
Wa pili akatwaa akafa, wala yeye hakuacha uzao.
Aha. Aha.
Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao.
Ndio.
Mwisho wa wote yule mwanamke akafa. Basi katika kiama
Sasa wanauliza katika yaani wakati wa mbingu mpya na nini na nchi mpya, wakati wa kiama.
Katika kiama na nchi mpya.
Sasa Yesu anajibu katika kiama, anajibu aje?
Anasema Yesu katika 24 anasema, Yesu
Yesu akajibu.
akajibu akawaambia, je, hamtoi kwa sababu hii?
Je,
Kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu?
ndio hampotei kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu?
Kwa maana watakapofufuka katika wafu, hao
Aha. Unaona, watakapofufuka katika wafu hao.
wale waolewao.
Soma ndugu yangu kama ilivyoandikwa hapo hivi.
Nikusomee kama ume.
Imekuwa 24
Ilikuwa Marko 12.
12:25 inasema ya kwamba kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni.
Aha.
26 inasema kwa habari ya wafu ya kwamba hawafufuliwi, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yeye ni Mungu wao. Swali ni gani?
Sasa sikiza. Ya, unajua mmesoma tu vizuri lakini hamjatofautisha. Kuna topics mbili Yesu anaongelea, na ukiangalia vizuri ukienda 26 unaweza kujua kwamba amechange topic, amewajibu, lakini sasa ameenda na kwa habari. Ni kama nilikuwa naongelea kuhusu hii speaker na niseme na nataka nibadilishe niende kwa kanisa na kwa habari ya kanisa. Kwa hivyo nyinyi mmeziunganisha zote pamoja na ni topic mbili ambazo ziko tofauti.
Sasa wewe mambo yako wewe hauelewi.
Ukiziweka pamoja na
Sasa soma kitabu cha mwisho ni Tito 3:10 alafu tumalizie hapo.
sasa ni grammar ndio mbaya ama ni kutoelewa?
Kuelewa ndio mbaya. Soma Tito 3:10 alafu tumalize.
Hamjaelewa grammar pale.
Yesu anazungumzia habari ya kiama, wewe unazungumzia habari ya wafu.
Ameongelea kuhusu kiama alafu amechange.
Soma ndugu yangu alafu tufungie pale.
Unajua unaposoma Biblia grammar is very much important.
Tito 3 mstari wa 10. Yesu anapozungumzia habari ya kiama, ni kweli Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, hapo hakuna shida. Lakini sasa haimaanishi ya kwamba Mungu ni wa Mungu wa wafu.
Kidogo.
Aha.
Anaposema na anamaanisha ama tutoe hiyo na itoke alafu
Soma ndugu yangu alafu tumalizie hapo.
tutoe hiyo na hapa nisikie pale.
Ni
3:10.
Tito 3:10 inasema, mtu aliye mzushi
Ndio. Mtu aliye nini? Aha.
baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae.
Ndio. Mfanya nini? Kwa hivyo ndugu yangu, soma maandiko na uelewe vizuri. Mungu akubariki sana.
Asante.
Kidogo tu. Sasa si ameogopa, si mngeenda.